Ni vema tunakokula tukapeleka mboga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu tumekuwa tukitegemea mradi wa TACTIC kuja kutekeleza ukarabati wa barabara zetu za Mbinga mjini kwa kiwango cha lami. Na ukiangalia mji wetu kwa sasa hivi maeneo mengi yamekuwa kibiashara, lakini yale maeneo barabara zake sio rafiki. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu wa TARURA, najua na malengo mazuri ya kuutanua mji kupeleka barabara za lami pembezoni, lakini kwa sasa hivi kwa hali ilivyo ni vema tukawajali wafanyabiashara wetu kwa hizi barabara kadhaa za hapa mjini ambazo kimsingi zimekuwa zina fremu nyingi. Tungeweka mkakati wa kuwapelekea barabara za lami ili tunapoenda kuchukua huo ushuru at least wale wananchi waone kwamba kuna kitu ambacho serikali nayo inawajali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na vikao pamoja na Mheshimiwa na katibu wako wa kikao kwa maana mkurugenzi kuhusiana na kuboresha au kuongeza mapato katika halmashauri yako. Ni kweli tumekuwa na hilo kwamba kuna barabara tutatakiwa kuziongeza kwa maana aidha kuzitanua au kuzijenga kwa kiwango cha lami ili kuweza kumsaidia mkurugenzi kuongeza mapato. Hata sisi TARURA tunaamini na tumefaidika kidogo na mapato yanayotokana na parking. Katika mwaka wa fedha 22/23 tulipata mita 500 ambazo zijengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunajua nini maana ya mapato kama TARURA, na tunaahidi kwenye kikao chako ni kwamba tutalifanyia kazi kulingana na bajeti. Changamoto kama alivyosema mjumbe ni kwamba tulikuwa tuna kilomita 20 za lami kwenye mradi wa Tactics, lakini katika kikao ambacho tukifanya mwezi Mei tumepata mpaka sasa kilomita 5.99 ambazo zitaanza. Sasa baada ya majibu yale tumeanza kuainisha barabara ambazo tutaanza kuzifanyia matengenezo madogo kwa maana kiwango cha changalawe katika hapa mji, lakini pia tumeanza kuainisha zile barabara ambazo tutazipeleka kwa kiwango cha lami. Tuna barabara nyingi, tukianza na barabara ya Nyerere ambayo ndio ina maduka mengi, tuna barabara ya Stelenda ambayo inaitwa Kiule, lakini tuna barabara ziko nyingi, Mlandizi na kadhalika. Tutaleta mpango ambapo tutashirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi pamoja na baraza lako kuomba vibali au kuomba idhini ya kuendelea na huo mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hii barabara yetu ya Mbinga, Usonga, Kilimani, Mbangamao, Mpempai imefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Hilo jambo tupongeze sana. Lakini pia tulikuwa kwenye mkutano pale bondeni wa wale jamaa zetu wale watoa taarifa wale, kile chama cha watoa taarifa kilitoa taarifa kwamba kuna eneo moja unapomaliza kijiji cha mwisho cha Mbangamao, kijiji tarajiwa Jangwani, kuingia Lipipili, kuna kilomita kama 2 au 3 hivi, mtaalamu atanisaidia kwamba zimerukwa. Sasa tunataka tupate majibu ya hicho kipande kimerukwa kwa sababu gani za kitaalamu. Kama kuna mpango ambao upo, basi ni vizuri akakimbiza nao kabla ya mvua ukamilike. Lakini pia mimi binafsi kwa sababu nishaenda ofisini kwake, tuliahidiana tutakwenda Mbangamao, basi nikuombe basi safari ile iwe kesho tungeenda, alafu baada ya hapo tuweze kubanana vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kupokea pongezi zote ambazo zimetolewa na Mheshimiwa madiwani pamoja na maombi. Pongezi tumezipokea na tutaendelea kufanyia kazi. Hata maoni ambayo umeendelea kuyatoa tutaendelea kuyafanyia kazi mara kwa mara, lakini na hata baadhi ya maeneo ambayo tumeendelea kuahidi kwamba tutakuja, majukumu mojawapo ni kama hivi, ni kwamba unaweza ukaniita Mbangamao nisifike, lakini unakuta niko kwenye halmashauri nikitolea taarifa mbalimbali kama inavyoendelea. Kuhusu barabara ya makisio, barabara Kikolo, sisi tunaita Kihungu, tuna eneo la kilomita 1 pale, barabara inaitwa Lipembe, ambapo katika mwaka wa fedha 22/23 tulifanyia matengenezo barabara yote, na kwa bahati mbaya kutokana na ufinyu wa bajeti kipande cha kilomita 1 ambacho ndio hicho kinasumbua hatukikifanyia kazi. Lakini taarifa ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi ya mwaka huu hizo asilimia 67 barabara hii au eneo hili lipo kwenye mpango. Kwa hiyo tumwahidi au nimwambie mjumbe wako kwamba tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu eneo la Lipilipili au Jangwani kwa Mheshimiwa John Mbuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliahidi kwamba nitafika kuangalia ni kitu gani kilisababisha tusiweze kuwafanyia kazi. Kama ahadi yangu nilivyoitoa kwake tukiwa ofisini, ahadi yangu itaendelea, tutafika, na kama itakuwa ndani ya uwezo wetu tutampa majibu na kutoa mrejesho kwenye kikao chako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nitaka niulize Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mtaa ule wa Tengera Maji B ambayo kwa kweli barabara zile hazijakwanguliwa toka labda pale nchi zaliwe. Sasa ni lini labda Zile barabara zitapanguliwa? Lakini pia kuna barabara zile za barabara za Nyerere, nako ile barabara bado hazijaingia kwenye mitaa. Sasa ni lini labda hizo barabara zitapanguliwa? Lango ni hilo.
Asante.
Niombe kutoa taarifa kwenye kikao chako mheshimiwa, ni kwamba tunaenda kulingana na bajeti. Tunatambua mtandao wa barabara katika halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ni zaidi ya kilomita 1000, lakini uwezo wa sisi kuhudumia barabara kwa mwaka hatuzidishi kilomita 100. Kwa hiyo ni mpango, na Mheshimiwa Rais akiwa eneo letu alisema kwamba maendeleo ni hatua. Kwa hata sisi tunaamini kwamba maendeleo ni hatua, tunayapokea na tutaendelea kuchakata na kurejesha kwenye mabaraza yako kulingana na bajeti ambayo tunakuwa tumeipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kivuko kiliombwa na wananchi, ni kweli watuandikia barua tuliipokea, kwa maana wanaomba utaalamu wetu. Tumwahidi mheshimiwa kutoka eneo hilo kwamba tutafika. Ni hii tu kwa sababu kwa sasa tuko kwenye vipaumbele, na bahati mbaya eneo la Mbinga vijijini mtandao wa barabara ambao ulikuwa umesajiliwa ulikuwa ni mdogo kuliko ule ambao ni halisia ukiingia ardhini. Kwa katika hiki kipindi hichi chote tangu tumepokea hilo ombi lake, watumishi katika idara yangu au katika taasisi yangu wote wako maeneo hayo wakiendelea kuchakata hizo barabara ili tuziwasilishe maeneo. Tukimaliza tu tutaingia katika halmashauri yako na tutaendelea na kupokea mapendekezo kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha, lakini kuangalia kile ambacho tunaweza tukashirikiana katika mwaka huu wa fedha ili tukipeleke huko mbele, kwa maana kwenye bajeti zijazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna daraja la Mkinga. Daraja la Mkinga liko kwenye mpango wa utekelezaji katika mwaka huu wa fedha. Kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba mpaka sasa tumeweza kutangaza asilimia 67 tu ya bajeti nzima ambayo tulipitisha katika baraza lako. Na utangazaji huo ni kwamba si matakwa yetu, ni kwa sababu ya idhini ambayo tumepewa ya kutangaza kazi za uwezo huo kulingana na mapokeo ya fedha. Kwa ufupi ni kwamba hatuwezi kutangaza kazi au tukaingia mikataba wakati hatuna uhakika wa kuwa na hiyo fedha mfukoni. Kwa hiyo katika hizo asilimia 33 kuna miradi tulileta kwenye baraza lako la bajeti na ilipitishwa, lakini tumeweza tu kupata idhini ya asilimia 67 ambayo ndio tumeingia mikataba mpaka sasa. Kwa hiyo tumwambie, nimuelekeze, nimwambie mjumbe wako kwamba ipo kwenye mpango, tukipata tu idhini, kwa maana katika kipindi hichi ambacho tunaendelea cha mwaka huu wa fedha tutaendelea na utekelezaji. Kwa kuelezea zaidi ni kwamba hata miradi mingi ambayo umeona watu wakiendelea kufanya utekelezaji, ikitokea Kitanda, Kirungu, Mpepai, Ruangai, yote ilikuwa ni ya mwaka uliopita wa fedha. Miradi michache sana kwa maana Ruaita, Masumuni pamoja na ujenzi wa daraja ndio miradi ya mwaka huu wa fedha. Hata ukiangalia pale asilimia zangu utakuta ni asilimia 10, asilimia 5 au tuko hatua za awali. Hii ni kadhalika ni pamoja na kuna barabara amesema hapa mheshimiwa kutoka Lusonga, barabara ya Danieli. Tumebakiza kipande cha mita 500. Ipo kwenye utekelezaji, lakini mkandarasi ameshakabidhiwa saiti, lakini alikuwa anakamilisha miradi ya mwaka uliopita wa fedha. Kwa muda wowote tu nadhani amekwisha anza, ameshaanza na daraja la Kipika mita 16, ambapo wakati anaendelea na mitambo, kazi za mitambo kwa ujumla wake wote sasa zitaendelea, ikiwemo pamoja na ujenzi wa hiyo barabara ya Danieli kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti.